Na sasa naungana na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Kitila Mkumbo akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Mkumbo. Unazungumziaje tukianza uamuzi wa Rais Kikwete wa kumfuta kazi Profesa Tibaijuka?
Kwa maoni yangu ni kwamba ni hatua muhimu aliyochukua katika kujaribu kutuliza hasira za wananchi ambao kwa kweli hili sakata limewakasirisha sana, lakini nadhani atakuwa ametuliza kwa muda kitendo cha yeye kumwacha, ambayo kwa maoni yangu alikuwa na makosa makubwa zaidi kuliko Profesa Tibaijuka. Hiyo itakuwa imeleta mkanganyiko mkubwa zaidi, kwa sababu kwa kweli uwajibikaji wa kisiasa hauhitaji uchunguzi, na uchunguzi uliofanya na bunge zima, na maazimio yale yalikuwa ni maazimio ya bunge pamoja na serikali. Kwa hiyo kwa upande mmoja amejitahidi kujaribu kukidhi kiu ya wananchi, lakini kwa upande wa pili muda mfupi ujao ataamsha hasira zingine, kwa sababu hataeleweka sababu za msingi za kumwacha Profesa Muhongo. Lakini ingekuwa mimi ndio Profesa Muhongo,
Sasa Dr. Mkumbo, kama unavyosema na kama yeye lugha aliyotumia amesema amemwacha kiporo, kwa nini unahisi amemwacha yeye kiporo kama unahisi yeye ndo Profesa Muhongo ndo zaidi kuliko hata Profesa Tibaijuka?
ndio
Kuna sababu gani za kumweka kiporo?
mimi nadhani hii iwe ni mpira kwa Profesa Muhongo. Katika hali ya kawaida yeye anapaswa kusoma alama kwamba kwa kweli rais amenipa fursa ya mwisho ya kuweza kubakisha heshima yangu ndogo katika jamii. Kwa hiyo Profesa Muhongo angechukua hatua ya haraka ya kujiuzuru, kwa sababu muda mfupi ujao reaction kutoka kwa wananchi itakuwa ni hasira, hawataridhishwa na yeye kubakishwa, na kwa sababu hiyo ninavyofahamu Rais Kikwete anaweza aka react kwenye public pressure hiyo akamfukuza na yeye. Kabla hajafukuzwa yeye angechukua hatua za kiutu uzima za kiprofesa, akae pembeni, kwa sababu mwenzake alituambia juzi kwamba Rais Kikwete angemshangaa, lakini ukweli ni kwamba maamuzi aliyochukua Rais Kikwete leo ni kama vile anasema anamshangaa Profesa Tibaijuka kuchelewa kujiuzuru. Kwa hiyo hii kwa kweli mpira upo kwa Profesa Muhongo mwenyewe.
Tukizungumzia swala ambalo lilichukua muda mrefu bungeni kujadiliwa kama ni hizo fedha ni za umma au si za umma, na Rais Kikwete leo amesema si za umma, unadhani wananchi si kidogo watachanganyikiwa hapo?
Ukimsikiliza Rais Kikwete anasema si za umma, lakini kwa sababu kwamba kuna kodi ya serikali bilioni 21.7. Ameeleza vile vile kwamba ile uuzaji wa hisa wa kampuni ya IPTL haukufanyika kwa kufuata misingi ya sheria za Tanzania, mambo ambayo kamati ya bunge ya PAC iliyaona. Kwa hiyo kwa upande mmoja Rais Kikwete anasema sio fedha za umma, lakini maelezo yake mwenyewe yanaonyesha kwamba ni fedha za umma. Kwa hiyo kwa kiasi fulani amejichanganya kama ambavyo mawaziri wake walijichanganya. Kwa hiyo kwa kweli anatia huruma katika upande mmoja, lakini katika upande mmoja anajaribu sana kukwepa hii. Kama kawaida ya viongozi wa Kiafrika, ni kama watu wetu wazima kwamba hataki kukiri kosa mbele ya watoto wake, lakini ukisikiliza maelezo ya Kikwete vizuri kwa kona zote unaona wazi kwamba anakiri tulifanya makosa.